Wanafikiri kwamba wamejiweka wao katika dunia, wamesahau kwamba yuko Mungu ambaye amemuumba mwanadamu na akamweka katika dunia, lakini mwanadamu hajui.
Wamejiweka wao, wamesahau kabisa. Ndio, akamweka katika dunia hii, hajui kabisa.
Na kwa sababu hajui, jambo la kwanza akataka kuishi atakavyo mwenyewe.
Ndio, yeye mwenyewe.
Ndio maana ukasikia kuna ndoa za ushoga, mwanamke anaolewa na mwanamke mwenzie, mwanaume anaolewa na mwanaume mwenzie.
Ndio, ndio,
Haya yote yametokanaje? Ni kwa sababu mwanadamu amesahau kwamba kuna Mungu, amesahau kwamba yuko Mungu aliyemuumba na kuna kanuni na desturi ambazo ameziweka ili mwanadamu apate kuzifuata.
Ndio, ndio, amesahau kwamba kuna Mungu, yuko Mungu aliyemuumba, kuna kanuni na desturi, ndio, ili apate kuzifuata.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo,
Ndio,
ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya mkutano huu, na nina uhakika kwamba kupitia mkutano Mungu anakwenda kuzungumza na Tanzania, Mungu anakwenda kuzungumza na Dodoma, Mungu anakwenda kuzungumza na Kikuyu, lakini Mungu anakwenda kuzungumza na dunia nzima.
ndio, ndio, anaenda kuzungumza na Tanzania, anaenda kuzungumza na Dodoma, anaenda kuzungumza na Kikuyu, anaenda kuzungumza na dunia nzima.
Wakati ambapo dunia imekosa majibu, wakati ambapo wanadamu akili zimefela, wanasayansi wameshindwa wafanye kitu gani, wataalamu wamekosa majibu, wenye hekima wa dunia hawaelewi wafanye nini, lakini Mungu anayo majibu.
Ndio, akili zimeshindwa kabisa, wameshindwa wafanye nini? Wataalamu wamekosa majibu. Hawaelewi wafanye nini. Yuko Mungu anayo majibu.
Yohana sura ya 11 tutakwenda kusoma katika hicho kitabu.
Ndio.
Naomba unisikilize vizuri popote pale ulipo, hata kama uko nyumbani kwako, hata kama upo dukani kwako, najua sauti unaisikia. Popote pale ulipo, ninajua ya kwamba hii sauti unaisikia, na kwa sababu hii sauti unaisikia, natamani utege sikio lako vizuri, ili usikie kile ambacho Mungu anakwenda kusema na wewe, usikie kile ambacho Mungu amenituma kukuletea katika jioni ya leo, usikie kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako, usikie jibu la maisha yako ambayo unaona yakana kwamba kesho yako haiwezi kufika. Ikukicha leo unasema bora ni bora jana kuliko leo, lakini Mungu anayo majibu kwa ajili yako.
Mungu ana majibu kwa ajili ya maisha yako.
Yohana sura ya 11.
Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza unasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu na nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti.
Ugonjwa huu, hebu sema ugonjwa huu, ugonjwa huu sio wa mauti, sio wa mauti.
Ugonjwa huu si wa mauti, si wa mauti.
Ehe,
Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani?
Bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani?
Utukufu wa Mungu. Alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu, ilikuwa kwa ajili ya habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu Alikuwa akikaa nyumbani. Haijalishi kwenye kaburi siku 4,
Yesu akifika, haijalishi hali ulionayo, yeye akifika analo jibu kwa ajili ya hilo unalopitia.
haijalishi hali ulionayo, yeye akifika analo jibu kwa ajili ya hilo unalopitia.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana wakati unaona dunia imechanganyikiwa, wakati unaona watu wanalia, kila itwapo leo unasikia watu wanasema kuna vifo vinatokea, watu wanakufa kwa sababu ya korona.
Ndio, dunia imechanganyikiwa, watu wanalia, ndio watu wanasema kuna vifo vinatokea, watu wanakufa kwa sababu ya korona.
Lakini sikia, nasema sikia, Bwana anasema
Hivyo sikia, hivyo sikia, Bwana anasema
hajachelewa,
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 hajachelewa, hajachelewa, hajachelewa, hajachelewa bado.
hajachelewa.
Yes,
Bwana hajachelewa, hajachelewa kwa ajili ya Tanzania.
ndio, hajachelewa kwa ajili ya Tanzania,
Nasema usiogope, Bwana hajachelewa kwa ajili yako, hajachelewa kwa ajili ya Tanzania.
hajachelewa kwa ajili yao, hajachelewa kwa ajili ya Tanzania.
Kwamba tumeomba Mungu kwamba korona isiingie Tanzania, lakini tunaona imeingia.
Ndio, ndio, bado hajachelewa.
Bwana hajachelewa, hata kama imeingia na tunaona wengine wanakufa, lakini Bwana hajachelewa.
Ndio, bado hajachelewa.
Sikia Tanzania, Bwana hajachelewa kwako.
Ndio, Bwana bado hajachelewa kwako.
Endelea.
Ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Nataka nikuletee neno ambalo Mungu amenituma jioni leo kwa ajili ya kuzungumza na wewe.
Ndio,
Biblia inasema
ndio,
alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lazaro.
alikuwa anaitwa Lazaro.
Lazaro alikuwa na dada zake wawili, Mariamu pamoja na Martha.
Ndio, Mariamu pamoja na Martha.
Lakini Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati Lazaro akawa hawezi. Na wakati Lazaro alipokuwa hawezi, ndugu zake wakatuma ujumbe kwa Yesu.
Ndio,
Kama ambavyo tulisikia kwamba kuna korona inakuja, imefika mataifa ya nje, alafu tukaanza kuomba Mungu. Tukatuma salamu kwa Yesu kwamba tunakuhitaji kwa sababu tumesikia kwamba kuna korona iko nchi za karibu. Lakini sikia nikwambie, Biblia inasema walipotuma habari kwa Yesu, Yesu akakawia, akachelewa, hakufika mapema.
ndio, ndio, Yesu akakawia, hakufika mapema,
Akasubiri mpaka Lazaro wakati amekufa. Na wakati Lazaro akiwa amekufa, Yesu akamwambia wanafunzi wake, twendeni sasa Yerusalemu.
alisubiri Lazaro. Twendeni sasa Yesu.
Lazaro amelala, twendeni nikamwamshe.
Ndio.
Wanafunzi wake wakamwambia, mwalimu, ikiwa amelala ataamka. Hawakujua alikuwa anamaanisha nini.
Ndio,
Lakini neno linasema baada ya Yesu akawaambia uasi, akawaambia Lazaro amekufa, nami nataka niende nikamfufue.
ndio, yes.
Lakini cha ajabu ambacho ninashangaa, Biblia inasema Yesu akasema, lakini ugonjwa huu haukuwa mauti, ila ilikuwa ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Ndio,
Ni kwamba Mungu anataka kumtukuza mwana Yesu Kristo ili ajifunue kwamba yeye ni Mungu katika mbingu na katika nchi.
yes,
Ndio maana hakwenda haraka, alisubiri mpaka Lazaro akiwa amekufa, hapo ndipo ambapo aliweza kwenda.
ndio, ndio, ndio.
Lakini sikia nikwambie, Biblia inasema wakati Yesu amekaribia kwenye kile kijiji,
Yes, ndio, amekaribia kwenye kile kijiji.
Mariamu akamfuata.
Mariamu akamfuata.
Alipofika kwa Yesu akamwambia maneno haya, Bwana, kama ungelikuwapo ndugu yangu asingalikufa.
Ndio, kama ungalikuwa ndugu yangu asingalikufa.
Kama ungalikuwapo ndugu yangu asingalikufa.
Kama ungalikuwapo ndugu yangu asingalikufa.
Lakini sikia nikwambie, Biblia inasema Yesu akamwambia, sikukwambia kwamba kama ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yes, ndio. Yesu akamwambia, sikukwambia kwamba kama ukiamini utauona utukufu wa Bwana?
Kama ukiamini, hata sasa sijachelewa.
Kama ukiamini, hata sasa sijachelewa.
Yesu akamshangaa Mariamu, akasema, kama ungejua ni nani unayezungumza naye wakati huu, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Ni nani unazungumza naye wakati huu? Ni mimi ufufuo na uzima.
Hata kama amekwisha kulala, hata kama yupo kaburini siku 4, lakini mimi ndimi ufufuo na uzima.
Hata kama ukisha kulala, hata kama upo kaburini siku 4, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Bado sijachelewa, ninaweza kumtoa huko kaburini, atatoka nje.
Bado sijachelewa. Nina uwezo kumtoa huko kaburini, atatoka nje.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Mariamu akatuma ujumbe kwa Martha.
Yes, ndio, ndio,
Martha akatuma ujumbe kwa Mariamu akamwambia, Mariamu, Bwana amefika.
ndio.
Mariamu akatoka. Sikia nikwambie, Biblia inasema kwamba kulikuwa na Wayahudi kutoka Yerusalemu wengi ambao walikuwa wamefika mahali pale kwa ajili ya kuwafariji Martha na Mariamu.
Ndio.
Sikiza nikwambie, ni sawa na Tanzania wakati huu ambapo janga hili liko linaendelea, alafu unaona kuna mataifa yako yanasema tunawafariji Tanzania, tuko pamoja na ninyi, tunawasaidia kuwapa chanjo, tunawasaidia kuwafariji, tunafarijiana kwa sababu tunapita katika haya mateso. Walikuwepo watu ambao walikuwa wanawafariji Martha pamoja na Mariamu kwa sababu ya msiba ambao walikuwa wanapitia. Lakini sikia nikwambie, hayo yote nayazungumza ni kile Mungu amenituma niweze kukuambia.
Mungu ametutuma kukwambia.
Laiti angekuwa ni ya kwangu nisingekuwa na ujasiri wa kusema, lakini kwa sababu Mungu amenituma kukuambia, ndio maana nina ujasiri wa kukuambia.
Ndio.
Biblia inasema wale watu walikuwa wamejaa pale wakiwafariji, kama ambavyo Tanzania tunafarijiwa leo, japo hatuna uhakika na ile faraja kama ni sahihi au sio sahihi, lakini tunaona mataifa mengine makubwa yakiungana pamoja nasi kutufariji katika janga ambalo dunia nzima inapitia.
Walikuwa wakiwafariji. Ndio.
Shika nikwambie, Biblia inasema wakati Mariam alipoinuka kwenda kwa Yesu, nini kilitokea?
Ndio. Ndio.
Wale watu wakainuka wakaanza kumfuata, wakijua ya kwamba anaenda kule kaburini alikozikwa ndugu yao ili aende kalia kule, lakini hawakujua kwamba kuna mtu mwingine ambaye anamwendea. Kumbe alikuwa anaelekea kwa Yesu Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Tanzania, ya kwamba waache kulia, waache kulaumu, waache mahangaiko, wasitafute msaada kwa wanadamu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wanadamu hawana msaada, wanadamu hawana majibu.
Hawana msaada. Hawana majibu.
Waambie Watanzania ya kwamba watoke katikati yao, watoke katikati.
Ndio. Watoke katikati yao. Bwana Yesu
Ninaweza kuwaponya, ninaweza kulisalimisha taifa, ninaweza kuwaweka huru, ninaweza kuwasaidia.
anaweza kuwaponya. Anaweza kusalimisha taifa. Anaweza kuwaweka huru. Anaweza kuwasaidia.
Msaada wa mwanadamu una mwisho pendwa, msaada wa mwanadamu una mwisho, lakini msaada wa Yesu peke yake hauna mwisho, hauna mwisho.
Msaada wa mwanadamu una mwisho. Msaada wa mwanadamu una mwisho. Lakini msaada wa Yesu peke yake hauna mwisho. Hauna mwisho.
Msaada wa Yesu, msaada wa Yesu hauna mwisho.
Msaada wa Yesu, msaada wa Yesu hauna mwisho.
Tanzania,
Tanzania,
acha kulia.
acha kulia.
Huu sio wakati wa kulia, ni wakati wa kumwendea Mungu, ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kutupiana vijembe kwenye mitandao.
Usio wakati wa kulia, ni wakati wa kumwendea Mungu. Kulaumu, sio wakati wa kutupiana vijembe kwenye mitandao, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kulia na Mungu.
Ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kulia na Mungu, ambao wako tofauti na dunia nzima, wako tofauti na kabila zozote zilizoko duniani.
Wako tofauti na dunia nzima, wako tofauti na kabila zozote zilizoko duniani.
Aliumba Tanzania kwa upekee wake, aliumba Tanzania kwa utukufu wake.
Aliumba Tanzania kwa upekee wake, aliumba Tanzania kwa utukufu wake.
Lakini sikia nikwambie, kwa nini tunalia na wanaolia?
Sikia nikwambie, kwa nini tunalia na wanaolia, tunalia na wanaolia, tunalaumu na wanaolaumu.
Tunalia na wanaolia, tunalaumu na wanaolaumu. Kwa nini?
Kwa nini?
Ni wapi tulipokosea?
Ni wapi tulipokosea?
Ni wapi Tanzania tulipomwacha Mungu wetu?
Ni wapi Tanzania tulipomwacha Mungu? Mungu wetu ni wapi tulipomsahau?
Ni wapi tulipomsahau?
Haleluya!
Tanzania ni ya Mungu.
Tanzania ni ya Mungu.
Lekeshekebata.
Yes.
Tanzania ni ya Mungu.
Tanzania ni ya Mungu.
Tanzania ni ya Mungu.
Tanzania ni ya Mungu.
Jicho la Mungu liko Tanzania, liko Tanzania.
Jicho la Mungu liko jicho la Bwana liko Tanzania.
Kwa nini unalia?
Kwa nini unalia?
Sikia nikwambie,
Sikia nikwambie,
wakati vimbunga vinatokea duniani na kuyakumba mataifa, lakini vikifika kwenye mipaka ya Tanzania vinabadilisha mwelekeo.
wakati vimbunga vinatokea duniani na kuyakumba mataifa, lakini vikifika kwenye mipaka ya Tanzania vinabadilisha mwelekeo.
Tanzania inuka, Tanzania inuka, yupo Mungu.
Tanzania inuka! Tanzania inuka! Inuka! Yes, hallelujah.
Sikiliza nikwambie,
Yes.
wakati majanga yanatokea duniani, wakati vimbunga vinatokea duniani, vikifika kwenye mipaka
Ndio. Yes.
Haleluya! Sikia nikwambie, wakati mataifa mengine yanalia kwa sababu ya njaa, Mungu akainusuru Tanzania.
Wakati mataifa mengine yanalia kwa sababu ya njaa, Mungu akainusuru Tanzania.
Mungu akainyeshea Tanzania mvua.
Mungu akanyeshea Tanzania.
Usifikiri ni jambo la kawaida.
Sio jambo la kawaida.
Mungu yuko Tanzania.
Mungu yuko Tanzania.
Jicho la Bwana liko Tanzania.
Jicho la Bwana liko Tanzania.
Katika Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 9, neno la Mungu linasema ya kwamba jicho la Bwana linakimbia kimbia duniani kote, akitafuta mtu amtegemeaye, akitafuta yule aliye mkamilifu, ili apate kujionyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu.
Katika Nyakati ya Kwanza, ndio, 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 ndio,
Mungu anatafuta taifa ambalo wanamtegemea ili apate kujionyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu.
ndio, wanamtegemea apate kutuonyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu.
Tanzania, sikia, wakati wote majanga yalipotokea ulipiga magoti ukalia kwa Mungu na Mungu akakuokoa.
Tanzania, sikia, wakati wote ndio ulipiga magoti ukalia kwa Mungu na Mungu akakuokoa.
Uliposikia ya kwamba kuna majanga, ulipiga magoti ukaomba kwa Mungu na Mungu akakutetea.
Uliposikia ya kwamba kuna majanga, ulipiga magoti ukaomba kwa Mungu na Mungu akakutendea.
Zilipotokea balaa duniani, ulipiga magoti ukaomba kwa Mungu na Mungu akakuinua na Mungu akakuponya.
Ilipotokea balaa duniani, ulipiga magoti ukaomba kwa Mungu na Mungu akakukumbuka na Mungu akakuponya.
Imekuwaje leo?
Imekuwaje leo?
Imekuwaje leo?
Imekuwaje leo?
Mungu anakushangaa.
Mungu anakushangaa.
Mungu anakushangaa. Imekuwaje? Imekuwaje? Tanzania ni ya Mungu.
Tanzania ni ya Mungu.
Tanzania ni ya Mungu. Na kama ni ya Mungu, Mungu anataka tumtafute yeye, tusitafute kingine chochote.
Mungu anataka tumtafute yeye, tusitafute kingine chochote.
Sikia nikwambie, Mungu anataka tumtafute yeye, anataka tutafute majibu kutoka kwake.
Mungu anataka tumtafute yeye. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Majibu yanakuja.
Yes.
Ndio maana tuko hapa, tuna ujasiri wote, tunatembea vifua mbele, tukijua ya kwamba Mungu atatuokoa.
Ndio maana tuko ujasiri, tunatembea kifua mbele, tukijua kwamba Mungu atatuokoa.
Mungu wetu ni mkuu, atatuokoa, atatupigania, atatutetea.
Mungu wetu ni mkuu, atatuokoa, atatupigania, atatutetea.
Yuko pamoja na sisi, mkono wake haujapungua urefu, yupo kuokoa.
Yuko Bwana pamoja na sisi. Mkono wake haujapungua urefu, yuko kuokoa. Tafuta msaada kwa wanadamu,
Kwa wanadamu wanatafuta msaada kwa wanadamu, lakini wale ambao mioyo yao ipo kwa Bwana hawahangaiki, hawasumbuki, hawatafuti.
wanatafuta msaada kwa wanadamu, lakini wale ambao mioyo yao ipo kwa Bwana hawahangaiki, hawasumbuki,
Simama mahali ulipo. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Bwana anasema usiogope.
Usiogope.
Tanzania, sio wakati wa kulia.
Tanzania ufanyaye muujiza katika mbingu na katika nchi.
Katika mbingu na katika nchi. Huu ni wakati
Huu ni wakati
wa kumwomba Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kutoka kwenye madhabahu za shetani, kwenye madhabahu za mapepo.
wa kumwomba Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kutoka kwenye madhabahu za shetani, kwenye madhabahu za mapepo.
Ni wakati wa kutoka huko kwa wachawi, huko kwa waganga, huko kwa wanajimu, huko kwa wapunga pepo.
Ni wakati wa kutoka huko kwa wachawi, huko kwa waganga, huko kwa watu, huko kwa wapunga pepo.
Ni wakati wa kutoka huko kwenye nguvu za shetani.
Ni wakati wa kutoka huko kwenye nguvu za shetani.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kwa nini ninakwambia hivi?
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kwa nini nakwambia hivi?
Kwamba huu ni wakati wa kutoka na kuziacha nguvu za giza.
Kwamba huu ni wakati wa kutoka na kuziacha nguvu za giza.
Ni wakati wa kutoka kwenye uchawi.
Ni wakati wa kutoka kwenye uchawi.
Ni wakati wa kutoka huko kwa waganga na kumwangalia Bwana, kwa sababu katika awamu hii wale tu
Ni wakati wa kutoka huko kwa waganga na kumwangalia Bwana, kwa sababu katika awamu hii wale tu
wenye upande wa Bwana hao ndio ambao wataokolewa, hao ndio ambao wataponywa, hao ndio ambao watakuwa salama, hao ndio ambao Bwana wale wanaoitwa kwa jina la Bwana watakuwa salama.
wenye upande wa Bwana hao ndio ambao watakaookolewa, hao ndio ambao watakaopona, hao ndio ambao watakuwa salama, hao ndio ambao wanaoitwa kwa jina la Bwana, wanaoitwa kwa jina la Bwana watakuwa salama.
Upepo utapita, kimbunga kitapita, lakini wao watakuwa salama, hawatabebwa wakati gharika na mafuriko yanapita, wao watakuwa salama.
Hata upepo utapita, kimbunga kitapita, lakini wao watakuwa salama, hawatapita. Katika gharika na mafuriko yanapita, watakuwa salama.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
Viongozi wako wa nchi, lakini kile ninachokwambia ni kwamba pamoja na hayo yote, lakini bila Mungu, bila Mungu tutachanjwa, tutavaa barakoa, tutajitakasa, hatutasalimiana wala kupeana mikono, lakini bado mauti itatuchukua.
Mauti itatuchukua,
Nasema bila Mungu tutafanya yoyote, lakini hatutakuwa salama.
hatutakuwa salama.
Usalama wetu, usalama wetu ni kukimbilia kwa Mungu, ni kukimbilia kwa Mungu.
Usalama wetu, usalama wetu kukimbilia kwa Mungu, ni kukimbilia kwa Mungu.
Usalama wetu ni kukimbilia kwa Mungu.
Usalama wetu ni kukimbilia kwa Mungu.
Fuata yoyote, sikwambii usiyafanye, lakini nakwambia usalama wetu, usalama wetu ni kumtafuta yeye aishie milele na milele, ni kumtafuta yeye aliye mwanzo na mwisho, ni kumtafuta yeye ambaye uhai wetu na pumzi yetu inatoka kwake.
Fuata yote, hatukwambii usifuate, lakini usalama wetu, usalama wetu ni kumtafuta yeye aishiye milele, ni kumtafuta yeye aliye mwanzo na mwisho, ni kumtafuta yeye ambaye uhai wetu, pumzi yetu inatoka kwake.
Haupo,
Haupo,
Tubuni uovu wenu, rejeni kwa Mungu, achilieni dhambi zenu, mrejee kwa Bwana ili zipate kuja nyakati za usalama wenu, ili zipate kuja nyakati za kuwa salama.
Tubuni uovu wenu, rejeeni kwa Mungu, achilieni dhambi zenu, rejea kwa Bwana ili zipate kuja nyakati za usalama wenu, ili zipate kuja nyakati za kuwa salama.
Hiyo ni hekima ya Mungu.
Hiyo ni hekima ya Mungu.
Hekima ya Mungu, ni tofauti na hekima ya wanadamu.
Hekima ya Mungu ni tofauti na hekima ya mwanadamu.
Pinga usipinge, pinga usipinge, Hekima ya mwanadamu, hekima ya mwanadamu haina nguvu kama hekima ya Mungu, haina nguvu kama hekima ya Mungu.
Pinga usipinge, pinga usipinge. Hekima ya mwanadamu, hekima ya mwanadamu haina nguvu kama hekima ya Mungu, haina nguvu kama hekima ya Mungu.
Sikiliza nikwambie, nilipokuwa ninasoma maandiko nikawa ninaangalia, Biblia inasema kila mahali wakati Yesu alipokwenda, alipokutana na watu wamelemewa na matatizo, alipokutana na watu wamebebwa kwenye vitanda, kwenye magodoro, Yesu aliwaambia, mmesamehewa dhambi, jitwikeni kwa magodoro yenu ili muende.
Sikiliza nikwambie. Ndio, ndio, yes, ndio, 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 mmesamehewa dhambi, jitwikeni magodoro yenu mwende.
Aliwaambia ya kwamba mmesamehewa dhambi.
Aliwaambia ya kwamba mmesamehewa dhambi.
Haleluya! Hekima ya Mungu, hekima ya Mungu inakwambia Tanzania, tubu dhambi, usamehewe ili uwe salama.
Hekima ya Mungu, hekima ya Mungu inakwambia Tanzania, tubu dhambi, usamehewe ili uwe salama.
Hekima ya Mungu inakwambia, inakwambia Watanzania, tubuni dhambi, rejeni kwa Mungu, rejeni kwa Mungu, tubuni dhambi mpate kuokolewa.
Hekima ya Mungu inakwambia, inakwambia Watanzania, tubuni dhambi, rejeni kwa Mungu, rejeni kwa Mungu, tubuni dhambi pate kuokolewa.
Mwanadamu inaweza ikakuangamiza, na ndio maana Mungu akaniambia, nenda kawaambie, huu sio wakati wa kulia, huu sio wakati wa kulaumu.
Hekima ya mwanadamu inaweza ikakuangamiza. Ndio maana Mungu akasema, nenda kawaambie, huu sio wakati wa kulia, huu sio wakati wa kulaumu.
Mimi niko Tanzania, niko Tanzania, mimi niko Tanzania, ninataka Tanzania itubu dhambi, irejee kwangu, ipate kuiponya, ipate kuiponya.
Yuko Tanzania, yuko Tanzania, yuko Tanzania, anataka Tanzania itubu dhambi, irejee kwake, ipate kupona, ipate kupona.
Kumbuka nimekwambia sikuzuii, unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Ndio siku na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Haleluya!
Haleluya.
Mauti inaondoka, mauti inaondoka.
Tanzania, mauti inaondoka, mauti
Pia nikwambie, upinge usipinge, tupo kwa ajili ya Tanzania.
pinga.
Mikono yetu tuna wa Tanzania, uturehemu mahali
Wa Tanzania.